Online TV.
Tunapozungumza ugatuzi, neno la Kiingereza ni devolution of powers, devolution of authority, of governmental authority, ugatuzi wa madaraka ya serikali. Sasa ugatuzi wa madaraka maana yake ni kwamba mamlaka ambayo yalikuwa au yanashikiliwa na serikali kuu yanahamishwa kutoka serikali kuu yanapelekwa katika serikali zingine au mamlaka zingine za kiserikali ambazo sio mamlaka za serikali kuu. Mfano wa kwetu mzuri kabisa ni serikali za mitaa. Hizi local government authorities ni devolved government, ni devolved authorities. Madaraka yake yamehamishwa kutoka kwenye serikali kuu yamepelekwa katika level ya chini ya serikali kuu ambayo sisi tunaita local government authorities. Ukienda nchi zingine wanaita provincial governments, wengine wanaita state governments, wengine wanaita county governments kama ilivyo Kenya. Kwa hiyo ugatuzi sio mamlaka yoyote. Tunapozungumza ugatuzi wa madaraka, tunazungumza mamlaka ya serikali kuu kuondolewa kwenye serikali kuu na kupelekwa kwenye mamlaka ambazo sio mamlaka za serikali kuu. Hakuna maana nyingine nayoifahamu mimi ya devolution au ya devolved government ambayo sio hiyo. Kwa hiyo ni neno ambalo lina maana ya kitaalamu, ni technical meaning, lina maana specifically kuhamisha au kupunguza mamlaka ya central government na kuyapeleka kwenye mamlaka ambazo sio central government, mamlaka ambazo ziko karibu zaidi na wananchi kuliko central government, kuliko serikali kuu. Sasa kugatua madaraka, devolution ni tofauti na serikali ya federal system, ni tofauti na serikali isiyokuwa, I mean serikali ya shirikisho. Serikali ya federal structures ni tofauti na devolved structures. Federal structures kunakuwa na mamlaka ambazo ni mamlaka za hiyo level nyingine ya serikali, lakini sio mamlaka ambazo zimetolewa kwenye central government. Mfano mzuri niseme, mfano mzuri wa system ambayo sio devolved government ila ni federal arrangement. Mfano wetu na Zanzibar, serikali ya Zanzibar sio devolved government. Uhusiano wake na serikali ya muungano sio uhusiano wa serikali kuu na serikali ya mtaa. Ni uhusiano ambao mamlaka yake, Zanzibar ina mamlaka yake ambayo central government haina kabisa. Maana yake ni kwamba serikali ya muungano inakuwa na mamlaka yake completely ya kwake, na serikali ya hiyo constituent party ya muungano inakuwa na mamlaka yake, na kila mmoja ni bosi katika eneo lake. Kila mamlaka inakuwa na full powers katika hilo eneo lake. Muungano kwa kutumia again mfano wa kwetu, mamlaka ya serikali ya Zanzibar kwa mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar ni complete powers, ni mamlaka kamili. Serikali ya muungano haina mamlaka yoyote kuhusiana na masuala ya Zanzibar yasiyokuwa ya muungano. Vivyo hivyo hiyo serikali ya constituent party ya shirikisho inakuwa haina mamlaka katika yale mambo ambayo yamewekwa kwa serikali ya muungano, kwa union government. Kwa hiyo masuala yote ambayo kwa katiba yetu kwa mfano ni masuala ya muungano, serikali ya Zanzibar haina mamlaka kabisa. Sasa hiyo muundo wetu wa kiserikali, uhusiano kati ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar is a federal arrangement. Na hiyo kumekuwa na mjadala mjadala pale, lakini ukiangalia kwa principles za federation, Tanzania is a federal system. Sasa hiyo sio, huko sio kugatua madaraka. Unapogatua madaraka, unagatua madaraka vertically. Mamlaka ambazo ziko chini ya serikali kuu ndio zinakuwa zinazopewa madaraka ambayo vinginevyo yatakuwa ni madaraka ya serikali kuu. Kwa hiyo muundo wa shirikisho sio muundo wa madaraka yaliyogatuliwa kabisa. Kwa hayo mambo mawili ni muhimu. Ni muhimu kuyafahamu tunapojadili hii hoja ya ugatuzi wa madaraka. Madaraka yanapogatuliwa, kunapokuwa na devolved government, hizo serikali zinazopata hayo madaraka zinakuwa na mamlaka ya kuendesha shughuli zote zile ambazo zime nini serikali ambao ni devolved. Na kutakuwa na, tutajadiliana sana juu ya our local government system, lakini mamlaka ambayo ni devolved inakuwa na powers ambazo kwa kawaida huwa ni powers za central government, kama vile mamlaka ya kutunga sheria, mamlaka ya kuajiri, mamlaka ya kuendesha shughuli mbalimbali, kwa mfano shughuli za huduma za jamii, elimu, afya, maji, barabara and so on and so forth. Zinakuwa na serikali zake zenyewe. Kunaweza kukawa na chaguzi kama kwetu kulivyo na uchaguzi wa serikali za mitaa, chaguzi za madiwani, chaguzi za mamea. Kwa zinakuwa ni serikali katika ngazi zao, na zinakuwa na mamlaka ya kiserikali katika maeneo yao, mamlaka ya kutoza kodi, mamlaka ya kupitisha bajeti, mamlaka ya kuajiri, mamlaka ya kusimamia fedha na vitu vya aina hiyo. Lakini haya mamlaka yanakuwa ni mamlaka yaliyotolewa kutoka serikali kuu, sio mamlaka ambayo hayawezi yakaingiliwa kama katika mfumo wa shirikisho. Ukiangalia katika nchi nyingi ambazo zina very strong local government, Kwetu hatuna, nitarudi hapo, nitarudi serikali zetu ni za mitaa, ni local kiasi gani, lakini katika mfumo ambao ni wa kidemokrasia sawasawa, mfumo ambao ni wa kidemokrasia sawasawa, hizi mamlaka zinakuwa na nguvu sana, zinakuwa na uwezo wa kuamua mambo mengi sana ambayo kwa kawaida huwa ni mambo ya serikali kuu. Zinakuwa na mambo kama nilivyosema, ya kutoza kodi, zinakuwa na mamlaka ya kutunga sheria, zinakuwa na mamlaka ya kuchagua viongozi wao, ya kuajiri watumishi, zinakuwa na mamlaka ya kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo ni shughuli za kiserikali. Zinakuwa na mamlaka juu ya vyombo, baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama, polisi kwa mfano, migambo. Dar es Salaam na miji yetu kuna migambo wa jiji, wale ni vyombo vya usalama vya nini? Vya our devolved government, if you want to use that term. Kwenye nchi zingine mamlaka ya kipolisi kabisa, jeshi la polisi linakuwa chini ya hizo mamlaka za serikali za mitaa, hizo devolved government. Ukienda Uingereza, London Metropolitan Police ni polisi wa Sadiq Khan, ni polisi ambao wako chini ya meya wa London, yako chini ya halmashauri ya serikali za mitaa za London. Mlioko Uingereza mtanisaidia. Ukienda Manchester wana Greater Manchester Police, wengine wana kwa hiyo kuna kuwa na katika mfumo wa ambao ni wa kidemokrasia sawasawa, hizo mamlaka ambazo ziko karibu zaidi na wananchi na zinatokana na wananchi zinakuwa na mamlaka makubwa makubwa zaidi. Katika mfumo ambao sio wa kidemokrasia, mojawapo ya hulka za mfumo ambao sio wa kidemokrasia, utaona jinsi ambavyo serikali kuu inatawala mpaka kwenye maeneo ambayo yako ni traditionally ni maeneo yanayotakiwa yawe chini ya local government. Kwa hiyo ni hivyo. Kama ungekuwa unauliza ukiniuliza ni tafsiri nifafanue maana kwa ujumla. Sasa nirudi kwetu Tanzania. Nitatoa mifano, nitalinganisha sana system yetu na system ya Kenya ambayo ni jirani zaidi. Manake Kenya wana ugatuzi wa madaraka, wana serikali wana madaraka yaliyogatuliwa, lakini madaraka yaliyogatuliwa Kenya ni tofauti sana na madaraka yaliyogatuliwa kwetu. Sasa kwa hiyo nirudi Tanzania. Ukiangalia katiba yetu katika ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina 8(1)(a) inasema kwamba mamlaka ya nchi yanatokana na wananchi na serikali itapata madaraka yake yote, madaraka na mamlaka yake yote kwa kupitia katiba hii kutoka kwa wananchi. Wananchi ndio chanzo cha mamlaka yote ya serikali kwa mujibu wa katiba hii.
Kwa hiyo katiba yetu inadai kwamba chanzo cha mamlaka ni wananchi na mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi. Ukiangalia zaidi unaona kwamba katika katiba yote hii ibara kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 8, kuanzia sura ya kwanza ya katiba mpaka sura ya 7, mambo yote yaliyozungumzwa katika hiyo sura ya kwanza mpaka sura ya 7 ya katiba ni masuala yanayohusu serikali kuu. Yaliyobaki, katiba yetu ina sura 10. Sasa katika hizo sura 10, sura ya kwanza mpaka ya 7 na sura ya 9 na ya 10 zinazungumzia mamlaka mbalimbali za serikali ambazo ni mamlaka za serikali kuu. Ni sura moja tu, sura ya 8, ambayo inazungumza juu ya actually ugatuzi wa madaraka, inayozungumza masuala ambayo sio masuala ya serikali kuu. Na hiyo sura ya 8 inazungumzia serikali za mitaa. Title yake isiwachanganye sana. Title yake inazungumza mamlaka ya umma, lakini kimsingi hiyo sehemu ambayo ina ibara mbili tu, ibara ya 145 na 146, inazungumzia serikali za mitaa, na inasema kwamba kutaanzishwa mamlaka za serikali za mitaa katika kila mkoa, wilaya, mamlaka eneo la mji na kijiji katika Jamhuri ya Muungano. Na mamlaka hizo za serikali za mitaa zitakuwa za aina na kwa namna ambavyo itaelekezwa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Ibara ya 146 inazungumzia juu ya kazi za hizo mamlaka za serikali za mitaa. Inasema kwamba kazi za hizo serikali za mitaa itakuwa ni kutekeleza kazi za serikali za mitaa katika eneo lake, moja. Mbili, kuhakikisha utiifu au uzingatiaji wa sheria na usalama wa wananchi. Na tatu, kuimarisha demokrasia ndani ya eneo husika na kuitumia kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo hayo ndio kazi za serikali za mitaa kwa mujibu wa katiba yetu. Basically ni mbili. Kuhakikisha uzingatiaji wa sheria na usalama wa wananchi. Jiulize kama mamlaka za serikali za mitaa zetu zina mamlaka ya kipolisi, kwa sababu hii enforcement of the law and public safety, haya ni masuala ya polisi. Kwa jiulize kama mamlaka za serikali za mitaa za kwetu zina hizo law enforcement powers na powers za public safety. Na ya pili ni hiyo ya kuimarisha demokrasia katika eneo husika kwa ajili ya kuharakisha maendeleo. Haya maneno ya kwenye katiba ni maneno ya kisiasa sana. Kama nitakavyoonyesha, serikali zetu za mitaa ni serikali za majina tu. Sasa kwa hiyo kwa katiba yenyewe ya nchi yetu inakuonyesha wazi kwamba hatuna ugatuzi wa madaraka, hatuna devolution of powers, kwa sababu sehemu kubwa ya katiba yetu katika ibara 151 za katiba ni ibara mbili tu. Ibara jumla ziko 152, sio 151. Katika ibara 152 za katiba yetu ni ibara mbili tu zinazozungumzia devolution. Kwa hiyo kwa ushahidi wa katiba yetu yenyewe, sisi sio nchi ambayo ina devolution of powers and authority. Badala yake sisi ni nchi ambayo ina centralized powers, ina centralized authority. Hili ni muhimu sana na nitalielezea kwa kirefu kidogo. Katiba yetu imesema kwamba serikali za mitaa za kwetu zitakuwa na mamlaka na zitakuwa na ni za aina ambayo itaelezwa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Sasa ukitaka kujua vile vile kwamba serikali kwenye mfumo wetu wa utawala hakuna devolution, ni maneno maneno tu, vile vile inabidi tuangalie hizo sheria zilizotungwa na Bunge kwa ajili ya local government, kwa ajili ya devolution zikoje. Sasa kuna sheria nyingi sana ambazo zimetungwa na Bunge kuhusiana na masuala ya serikali za mitaa. Sheria kubwa mbili katika sheria nyingi hizo, sheria kubwa ni mbili. Sheria ya serikali za mitaa inayohusu halmashauri za wilaya, hiyo ina govern masuala yote ya halmashauri za serikali za mitaa ambazo sio za mijini. Local Government Authorities, District Authorities Act ya mwaka 82. Hiyo ni ya kwanza. Masuala yote ya serikali za mitaa zisizokuwa mijini yako chini ya hiyo sheria. Na sheria kuu ya pili ni sheria ya mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri za miji, nayo ya mwaka 82, inaitwa Local Government Authorities Urban Authorities, Local Government Urban Authorities Act ya mwaka 82. Hii inahusu masuala yote ya local government mijini, maeneo yote ambayo ni aidha miji midogo au miji au manispaa au majiji. Ukiachia hizo kuu mbili, Kuna sheria vile vile zinazohusu masuala ya fedha. Sheria yake inaitwa Local Government Finances Act, ni ya mwaka 79 kama sikosei, ya mwaka 79. Hiyo inahusu mamlaka ya serikali za mitaa kuhusiana na masuala ya fedha. Kwa mfano mamlaka ya kutoza kodi na vitu kama hivyo. Kuna sheria ya serikali za mitaa inayohusu masuala ya uchaguzi, inaitwa Local Government Elections Act ya 1979 vile vile, sio ya 85, ni Local Government Elections Act 1979 vile vile. Na vile vile kuna sheria inayozipa mamlaka za mijini powers za kutoza kodi za majengo na kodi zingine za aina hiyo. Inaitwa Local Government Rating Act, nafikiri ni ya 1982 na yenyewe. Na hizo sheria zina mlolongo mrefu sana wa sheria ndogo ndogo zilizotungwa ili kuzitekeleza. Sasa hoja yangu ni kwamba kwa katiba yetu local government, hii devolution, ugatuzi wa madaraka ni zaidi ni maneno ya kisiasa tu. Kwa katiba yenyewe sisi ni nchi ambayo ina centralized power kubwa sana. Nimesema kwa ushahidi wa katiba yenyewe katika ibara 152 ni ibara mbili tu zinazozungumzia devolution. Je, katika hizo sheria nilizozitaja, hizi serikali za mitaa zina mamlaka kiasi gani? Cha kwanza unachokiona immediately ni kwamba hata kwa sheria zote hizo nilizozitaja, mamlaka ya serikali kuu ni makubwa sana. Basically, mamlaka ya serikali kuu katika our local government system ya kwetu ni kubwa ajabu. Kwa mfano, watumishi wote wa serikali za mitaa, watumishi wote wa serikali za mitaa, kuanzia wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa, wawe wakurugenzi wa majiji au wakurugenzi wa manispaa au wakurugenzi wa miji au wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, pamoja na wafanyakazi wengine wote wa chini yao. Hawa ni watumishi wa serikali kuu. Ni watumishi wa serikali kuu kwa sababu basically wote wameajiriwa kwa mujibu wa mamlaka yaliyopo kwenye sheria ya utumishi wa umma. Ni watumishi ambao ajira zao zinatokana na Public Service Act. Ni wakurugenzi kwa mfano wa halmashauri za serikali za mitaa wanachaguliwa na Civil Service Commission, na Tume ya Utumishi wa Umma. This is a central government authority. Zamani kulikuwa na tume ya utumishi wa serikali za mitaa, lakini hata hiyo pamoja na jina lake ilikuwa ni tume ya serikali kuu. Tume ya utumishi wa umma inayowaajiri hao wafanyakazi wa halmashauri imeteuliwa na rais. Ni tume ya rais.
Rais mwenyewe ana mamlaka kwa mujibu wa hizi sheria na kwa mujibu wa hiyo sheria ya utumishi wa umma, rais mwenyewe ana mamlaka ya kuteua wakurugenzi wa majiji wote, wakurugenzi wa manispaa, wakurugenzi wa halmashauri za miji, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya.
Gilly Bonny
Sheria inasema watateuliwa na Civil Service Commission ambayo yenyewe imeteuliwa na rais. Lakini tunafahamu in practice kwamba hata hawa ambao serikali, sheria inasema wateuliwe na Civil Service Commission na Tume ya Utumishi wa Umma, na wao pia wanateuliwa na rais. Kwa wakurugenzi wa halmashauri wote walioko leo ni wateule wa Samia Suluhu Hassan kama walivyokuwa wateule wa John Pombe Magufuli. Licha ya sheria kusema hawa wanatakiwa wateuliwe na Civil Service Commission. Watumishi wengine wote wa chini yao nao ni watumishi wanaoteuliwa na Civil Service Commission. Wale wa chini chini kabisa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wale wa ngazi za chini kabisa ni waajiriwa wa serikali za mitaa, lakini hata serikali za mitaa zenyewe inabidi zipate ruhusa ya Civil Service Commission, ya Tume ya Utumishi wa Umma, ili iweze kuwaajiri hata hao watumishi wa chini kabisa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na hao wafagizi fagizi. Una kitu kinachoitwa serikali za mitaa ambacho utumishi wake wote ni utumishi wa central government, au kwa wale wa chini kabisa wanaajiriwa kwa mamlaka ya central government. Kwa hilo ni eneo moja nalokuambia vile vile kwamba hakuna ugatuzi wa madaraka, kwa sababu kwenye eneo kubwa kama la kuajiri watumishi, serikali za mamlaka, serikali za mitaa za kwetu hazijagatuliwa madaraka hayo, ni madaraka ya central government. Kwa sisi ambao tumewahi kuwa wabunge au madiwani, inapofika halmashauri inataka kuajiri hata mgambo au watendaji wa vijiji, mnaambiwa kwamba tumeomba kibali kwa tume, tumeomba kibali kwa TAMISEMI ili tupate kibali cha kuajiri hawa watumishi. Kwa hivyo TAMISEMI wasipotoa kibali, maana yake ni kwamba hamwajiri hata mfagizi wa ofisi. Kwa hilo, kwenye eneo hilo linakuambia kwamba hakuna ugatuzi katika nchi yetu. Eneo la fedha, nimesema kwamba mamlaka za serikali za mitaa zina mamlaka ya kutoza kodi, kodi za majengo, kodi za mabango ya matangazo barabarani, kodi za leseni za biashara, kodi za ushuru wa mbalimbali, ushuru wa masoko, wa mazao na all that. Kwenye hii mamlaka ya hizi taxation powers, halmashauri zetu zikoje? Zina mamlaka kiasi gani? Kwa mujibu wa sheria hizo za local government, ili serikali za mitaa ziweze kutoza kodi kwa ajili ya kuendeshea shughuli zao, vile vile zinahitaji mamlaka. Zinaweza zikatunga sheria hizo za kutoza kodi, ushuru, tozo, all this nani, lakini hizo sheria za hizo tozo na kodi na nini Lazima zipate kibali cha waziri anayesimamia serikali za mitaa. Maana yake ni kwamba mamlaka ya mwisho katika masuala ya kodi katika serikali za mitaa sio mamlaka ya serikali za mitaa, ni mamlaka ya waziri. Kwenye sheria zingine zote nimesema mamlaka za serikali za mitaa zina mamlaka ya kutunga sheria, zina mabunge, mabaraza ya madiwani, yawe ya wilaya au ya miji au manispaa au jiji, lakini ni mabunge. Haya mabunge yana mamlaka ya kutunga sheria, lakini sheria za serikali za mitaa za kwetu zimesema kwamba sheria yoyote iliyotungwa na halmashauri ya serikali za mitaa haiwezi kuanza kutumika, haiwezi kuwa na nguvu ya kisheria mpaka kwanza ipate kibali cha waziri anayeshughulika na masuala ya serikali za mitaa, TAMISEMI. Kwa katika law making powers generally, vile vile hakuna ugatuzi. Mamlaka yote, mamlaka ultimate powers ni powers za halmashauri za serikali kuu. In fact serikali kuu ina mamlaka hata ya kuzivunja hizo local government authorities na yenyewe ikatawala moja kwa moja. Mnakumbuka miaka ile ya tume ya jiji ya yule alikuja kuwa mbunge wa Ubungo baadaye, alikuwa anaitwa nani yule mzee yule? Mkapa, wakati wa Mkapa yule bwana alikuwa anaitwa nani? Aligombea ubunge na John Mnyika 2005.
Alikanda Charles Kaenje.
Keenja,
Kaenje Charles.
alikuwa anaitwa Charles Keenja. Charles Keenja hakuwa meya wala hakuwa meya wa chochote, hakuwa amechaguliwa. Alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya jiji. Tume ya jiji iliyoundwa na Benjamin Mkapa, Rais Mkapa, baada ya kuvunja serikali, baada ya kuvunja local government authorities zilizokuwa zimechaguliwa na wananchi mwaka katika uchaguzi mkuu wa 95. Kwa serikali kuu ina mamlaka ya kuvunja local government authorities za kwetu, na hiyo inakuambia kwamba hapo hakuna ugatuzi wa madaraka, hakuna ugatuzi wa madaraka. Eneo la nne linalokuonyesha kwamba hakuna ugatuzi wa madaraka katika mfumo wetu wa kiutawala ni eneo la masuala yote yanayohusu fedha na budgeting, masuala yote ya kibajeti, masuala ya fedha, tofauti na masuala ya kodi, tax powers. Nimesema kwamba hizi serikali za mitaa zinatakiwa ziwe na vyanzo vyake vya fedha, na katika nchi nyingi za kidemokrasia, nchi zilizoendelea, chanzo kikubwa kabisa cha fedha za serikali za mitaa ni kodi za majengo, kodi mbalimbali za ambazo zinatozwa na serikali na serikali za mitaa, kodi za parking kwa mfano. Biashara ya parking kwa nchi za Ulaya kwa mfano ni biashara kubwa sana, ni biashara kubwa sana. Kodi zinazotokana na majengo ni biashara kubwa sana. Lakini pamoja na yote hayo, kwa sababu Kama mamlaka ya serikali za mitaa ina mamlaka sawasawa ya kutoza kodi, unakuta kwamba sehemu kubwa ya chanzo chake cha mapato ya kuendeshea shughuli mbalimbali ni kodi ambazo zinatoza katika hayo maeneo ambayo nimeyasema: kodi za majengo, kodi za biashara, kodi za parking and so on and so forth. Kwa Tanzania, sehemu kubwa ya chanzo cha mapato ya serikali za mitaa, hizi zinazoitwa serikali za mitaa, sehemu kubwa ya mapato yake ni serikali kuu, ni kasma ya central government. Wakati nikiwa bungeni, sina hakika sasa hivi, lakini nitashangaa kama imebadilika, pengine it is even worse. Wakati wangu nikiwa bungeni, hata halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambayo kwa ukubwa wa jiji la Dar es Salaam inatakiwa iwe ndio halmashauri tajiri kuliko zote, ilikuwa inategemea, sijui kama Mheshimiwa Boni yuko humu au yule mheshimiwa alikuwa meya wetu, lakini wakati ule jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na manispaa zake zilikuwa zinategemea kwa mapato yao zilikuwa zinategemea central government kwa zaidi ya 90%. Our local governments, serikali zetu ni totally dependent on the central government. Halmashauri iliyokuwa halmashauri ya wilaya ya Singida baadaye ikawa halmashauri ya wilaya ya Ikungi inategemea karibu 98% ya vyanzo vyake vya mapato ni kasma ya serikali kuu. Na ukweli huu uko karibu katika halmashauri zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu vyanzo vyote vikuu vya mapato katika halmashauri zetu aidha vimechukuliwa na central government yenyewe au mahali ambapo havijachukuliwa havikusanywi, hizo kodi hazikusanywi sawa sawa. Kodi ya majengo ni mojawapo. Mnakumbuka wakati wa Magufuli, Magufuli alinyang'anya mamlaka ya kukusanya, basically kukusanya kodi zote za halmashauri za miji na wilaya. Mabango yakachukuliwa na TRA, kodi za majengo, kila kitu. Kwenye kodi zinazotokana na shughuli za kibiashara, mamlaka za serikali zetu za mitaa zimepewa kwa sheria ya ile Local Government Finances Act. Serikali za mitaa zina mamlaka ya kutoza shughuli za biashara kodi ambayo ni sawa na 1.3% kama sikosei, nukta tatu au nukta nne, one of the two. 1.3% ya revenue inayotokana na hizo shughuli za biashara katika maeneo yake. 1.3% au 4 ni kiasi kidogo sana. Maana yake ni kwamba sehemu kubwa kabisa ya biashara ya kodi ya shughuli zote za kibiashara inakwenda kwenye central government. Sasa mamlaka za kiserikali za serikali za mitaa ambazo hazina pesa namna hiyo haziwezi zikatekeleza mamlaka ambayo tukisema tuna ugatuzi wa madaraka Zinatakiwa ziwe nazo. Kwa serikali za mitaa za kwetu.
Mheshimiwa Lissu, service levy sasa hivi ni 0.3, hata sio moja, imeshuka zaidi.
Asante. Actually, you are right. Uko sawa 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 kabisa. Ni 0.3, sio 1.3. Ni 0.3. Sasa 0.3 ya kama revenue, kama kodi nzima ni 100% inayokwenda kwa serikali za mitaa ni 0.3%. Halafu nategemea barabara za mitaani ziwe sawasawa, maji nini, haiwezekani. Kwa kwenye hili, kwenye masuala ya fedha vile vile hakuna ugatuzi, hakuna ugatuzi wa madaraka. Halafu ukiangalia eneo la tano, hata yale ambayo serikali hizi zimeambiwa ziyafanye, kwa vile hazina fedha, ni shughuli zinazofanywa na serikali kuu. Kwa huduma za maji, Wizara ya Maji; afya, Wizara ya Afya; elimu, Wizara ya Elimu. Na ndio maana hakuna mtu anayehangaika sana na madiwani wetu. Tukitaka mambo yaende, tunasema Mheshimiwa Rais, tunaomba hela. Madiwani wetu wanasema Mheshimiwa Rais, tunaomba hela. Wabunge wanasema Mheshimiwa Rais, tunaomba hela. Kwa sababu kwa matendo yao hayo hata wao wanajua kwamba hizi serikali za mitaa ni majina tu, ni majina tu. Madiwani si tumesema ni serikali wanachaguliwa, ni wenye serikali. Madiwani wetu hizo bajeti ambazo zinapitishwa kwenye halmashauri, uliza ni bajeti za halmashauri kiasi gani, unakuta zimetengenezwa na wakurugenzi ambao ni watu wa serikali kuu, zimetengenezwa na wakurugenzi na wataalamu wao ambao wote ni watu wa serikali kuu. Alafu madiwani wanaitwa, wanapewa kikao cha siku moja au mbili, wanapiga muhuri, inapelekwa kwenye bunge kuunganishwa, inakuwa ni bajeti ya nini? Bajeti ya TAMISEMI. Mtu muhimu kabisa katika halmashauri, katika local government za kwetu, sio meya, sio mwenyekiti wa halmashauri, sio mstahiki meya wala sio mwenyekiti wa halmashauri. The most powerful official katika local government yoyote ya Tanzania ni mkurugenzi. Na mkurugenzi kama nilivyosema, sheria inasema ateuliwe na Tume ya Utumishi wa Umma. In practice ni mteule wa rais, na ndiye ambaye anasimamia mapesa yote ya halmashauri. Wabunge, madiwani hawa wanapanga foleni kwa mkurugenzi kuomba wapewe hela sawa na mtumishi mwingine yeyote wa serikali hizo. Matokeo yake ni kwamba mambo yanayotekelezwa mengi sio ajenda ya wananchi, na matokeo yake mengine ni kwamba sababu hawa watumishi wote sio watumishi wa halmashauri, hawawajibiki kwa halmashauri. Halmashauri haiwezi kamuondoa mkurugenzi, anaondolewa na rais.
Na hata wapige kelele na kafukuza mfanyakazi wa halmashauri bila ridhaa ya TAMISEMI. Kwa power zote ziko kwenye serikali kuu. Hapo ni nje, nimezungumza huu mfumo ni nje ya mfumo mwingine ambao sasa ni mfumo haueleweki, ni mamlaka ya wenyeji au ni mamlaka ya serikali kuu, mfumo wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu watendaji wa wilaya, makatibu tarafa. Hawa wanaishi sambamba na mfumo huu unaoitwa wa serikali za mitaa. Mkuu wa mkoa ni mteule wa rais, mkuu wa wilaya ni mteule wa rais, katibu wa wilaya, katibu mtendaji wa wilaya DAS ni mtumishi, ni mteule wa Tume ya Utumishi wa Umma. In practice hawateuliwi na tume siku hizi, wanateuliwa na rais. Madasi ni wateule wa Samia kama walivyokuwa wateule wa Magufuli. Wa makatibu tarafa ni wateule vile vile wa central government, wa hiyo tume ya utumishi wa umma. Kwa side by side na hizi mamlaka zinazoitwa mamlaka za serikali za mitaa, una central government structure ambayo ukiuliza ina kazi zake ni nini, utaambiwa ulinzi na usalama. Lakini ulinzi na usalama DC sio askari polisi. Kazi za ulinzi na usalama katika wilaya ni kazi za jeshi la polisi. Kazi za ulinzi na usalama katika mkoa ni kazi za RPC. Katika tarafa kazi za ulinzi na usalama sio kazi za afisa mtendaji wa tarafa, ni kazi za polisi. Lakini una structure hii ambayo ni structure ya serikali kuu ambayo mamlaka yake na yapo yamewekwa kisiasa tu, unakuja kuyaona clearly wakati wa uchaguzi, tunapohitaji kutumia polisi ili kushinda uchaguzi, tunapohitaji kunyang'anya watu ardhi, hapo ndio hawa watu wanakuja ma DC wanatembea na mapolisi, wanaamuru kamata huyu anayepinga, kamata huyu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo we have a structure ya serikali za mitaa ambayo yenyewe haina powers zozote za maana, haina kama nilivyoonyesha, lakini inaishi side by side, inasuguana muda wote na hii mamlaka nyingine ambayo ni ya central government, hii tawala za mikoa. Ma DC hawana kazi yoyote ya maana, kazi yao ni kuterrorize wananchi wao kwa kutumia jeshi la polisi na kuwaterrorize mkurugenzi na madiwani kwa kuwaambia kwamba wasipofanya anavyotaka atawashtaki kwa rais, hawakisaidii chama. Kwa hiyo unakuta mkuu wa wilaya anaingilia shughuli za serikali za mitaa everywhere, wakati hana mamlaka kabisa ya kufanya hivyo. So you have a system ya aina hiyo katika nchi yetu. Ni system ambayo huwezi ukaiita, kama unafahamu maana ya devolved authority, huwezi ukaita mfumo wa serikali yetu ni mfumo ambao una ugatuaji wa madaraka kabisa. Ni propaganda tu za kisheria. Serikali yetu, mfumo wetu wa kiutawala ni centralized ajabu kwa namna hiyo ambayo nimeelezea. Sasa nataka nizungumze mawili ya mwisho.
ili nifungulie mjadala. Haya yametoka wapi? Haya yametoka wapi? Mfumo huu umetoka wapi? Na pili, tufanye nini? Huu mfumo wa utawala wa aina hii ni mfumo ambao tumetoka nao kwenye ukoloni wa Kiingereza na pengine kwenye ukoloni wa Kijerumani. Wajerumani hawakupata za utawala kabla hawajatimuliwa na Waingereza wakachukua. Mfumo wetu wa utawala ni mfumo wa kikoloni kabisa. Katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda, ni Tanzania pekee ambayo ina mfumo ambao haujabadilika wa utawala, haujabadilika kwa kiasi kikubwa kuliko mfumo mwingine wowote katika hizi nchi tatu ambazo ni core ya Afrika Mashariki. Mfumo wetu unafanana zaidi na mfumo wa utawala wa kikoloni kuliko ilivyo Kenya na kuliko ilivyo Uganda. Kenya ina mfumo ambao ni mfumo wa ugatuaji wa madaraka ambao uko sawasawa kabisa, ambao uko tofauti sana na mfumo wa kwetu. Kenya hawana tena watu wanaoitwa kama walivyokuwa wanaitwa zamani wakuu wa majimbo, provincial commissioners. In fact, Kenya wameondoa kabisa watu wanaoteuliwa na rais kuja kutawala huku mikoani na wilayani na wapi, wameondokana nao kabisa. Watu ambao wana madaraka makubwa ya kiutendaji ambao sio wa serikali kuu ya Kenya, hao wanaitwa county governors. Mfumo wao wa ugatuaji wa madaraka ni wa county government. County governments zinaongozwa na watendaji wakuu ni county governors, na county governors hawateuliwi kutoka Nairobi, wanachaguliwa na wananchi kwenye uchaguzi mkuu kama wanavyochaguliwa wabunge na maseneta na rais mwenyewe na nani. Kwa hakuna tena rais anakaa Nairobi anateua mkuu wa mkoa wa Mombasa, hakuna. County governments zina mabunge yao, zina mabunge yao, na wabunge wa county governments wanaitwa MCA, Members of County Assemblies, wanachaguliwa moja kwa moja na wananchi kwenye uchaguzi mkuu kama wanavyochagua wabunge na magavana na maseneta na nani. Kwa hiyo katika Kenya kuna mfumo wa serikali za mitaa ambao ni devolved, sio kisingizio cha devolution kama Tanzania. Kenya, wakati Kenya inapata uhuru, kwanza kabla ya ukoloni, nimesema mfumo wa kwetu ni wa kikoloni, ulikuwa unafanana na mfumo wa utawala ulivyokuwa wa Kenya. Baada ya uhuru walipata devolved government ambayo inafanana kama ya leo, lakini ilidumu muda mfupi. Kenyatta akaanza kuiga mambo ya Tanzania, akaharibu Kenyatta baba, sio Kenyatta huyu, akaharibu kabisa ile devolved government iliyotokana na majadiliano ya Lancaster yaliyopelekea uhuru wa Kenya. Kwa hiyo by 1969 Kenya ilishakuwa centralized state kama ilivyo Tanzania.
Kama sehemu ya mchakato wa katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010 wamerudisha serikali za utawala wa wananchi. Kwa hakuna tena mamlaka ya serikali kuu kama ambavyo ilikuwa wakati wa utawala wa Moi na utawala wa Kenyatta. Kwa Kenya iko tofauti kabisa. It wasn't always like that. Ni matokeo ya katiba mpya ya 2010. Between 69 na 2010 mfumo wao ulikuwa unalingana na mfumo wa kwetu. Kulikuwa na hao provincial commissioners na district commissioners and so on and so forth. Wameondoa kabisa. Uganda ambayo wakati wa ukoloni ilikuwa na system kubwa ya utawala wa wenyeji kupitia falme zile. Baada ya uhuru mwaka 62 wao walienda kwenye shirikisho kabisa. Katiba ya uhuru ya Uganda ilikuwa ni federal constitution. Ilibadilishwa mwaka 66 Milton Obote alipomtumia Jenerali Idi Amin, Brigadier Idi Amin wakati huo, kupindua mamlaka ya kikatiba iliyopo, na kuanzia mwaka 67 akaanzisha utawala ambao ni centralized kama wa kwetu. Museveni alipoingia madarakani na mpaka alipo sasa hivi, ukiangalia power structure ilivyo ya Uganda inafanana sana na ya Tanzania. Inafanana sana na ya Tanzania. Ina wakuu wa wilaya wateule wa rais, ina mamlaka, ina central government ambayo ni very very powerful. It wasn't like that at independence. It never was like that wakati wa ukoloni. Ilianza kuwa hivyo from 1967. Hasa Tanzania sisi ni nchi ambayo mfumo wetu wa kiutawala haujabadilika sana tokea wakati wa ukoloni. Mfumo wa kikoloni ulikuwaje? Mfumo wa kikoloni uliundwa, serikali ilikuwa ya governor, na mamlaka makubwa alionayo rais sasa hivi yalikuwa ni mamlaka ya governor wa kikoloni. Basically mamlaka yote ambayo tunasema leo ni mamlaka ya rais yalikuwa ni mamlaka ya governor wa kikoloni. Chini ya governor huku mikoani, tunaita mikoani, Waingereza waliita majimboni, kulikuwa na watu wanaitwa PC, Provincial Governors. Provincial Governors walikuwa wateule, provincial commissioners, sio provincial governors. Governor alikuwa juu kule. Chini ya governor kulikuwa na provincial commissioners, wakuu wa majimbo, na chini ya majimbo kulikuwa na districts, na wakuu waliokuwa wakubwa katika districts walikuwa wanaitwa kama tunavyowaita leo wakuu wa wilaya, district commissioners. Chini ya district commissioners, nafasi ambazo leo tunaziita tarafa, hizo ambazo leo tunaziita tarafa, wakati wa ukoloni zilikuwa zinaitwa chiefdoms. Whether nini ni utaziita falme au nini, lakini zilikuwa zinaitwa mamlaka za machifu. Kila mahali ambapo leo kuna tarafa, fuatilia, utaambiwa hapa ilikuwa ni chiefdom fulani. Ikungi ilikuwa ni chiefdom ya Unyahati, mimi wa Singida. Singida mjini ilikuwa ni chiefdom ya Singida mjini ya Mtemi Senge.
Kulikuwa na chiefdom ya Ihanja, kulikuwa na chiefdom ya mahali ambapo kuna tarafa leo kulikuwa na hizo chiefdoms. Ukienda kila mahali utakuta penye tarafa ilikuwa ni mamlaka ya hao waliokuwa wanaitwa watawala wa wenyeji, native rulers. Hawa kila mahali, aidha walikuwa ni watawala wa jadi waliokuwepo kabla wakoloni hawajaingia, wakoloni walivyoingia wakawabadilisha wakawafanya watumishi wa dola ya kikoloni, au katika jamii ambazo hazikuwa nao, kuna jamii ambazo hazikuwa na watu wa aina hii, waliteuliwa na wakoloni. Kwa hiyo wakoloni wa Kiingereza wakatengeneza native authorities through ile system yao ya indirect rule, utawala usiokuwa wa moja kwa moja. Hawa ambao walikuwa native rulers, hizi native authorities zina share one or two things in common na hizi serikali zetu za mitaa za leo. Zote zilikuwa extension za dola ya kikoloni. Hizi za sasa hivi zinazoitwa halmashauri za serikali za mitaa ni extension za serikali kuu. Watendaji wake hawana mamlaka yote kama ambavyo nimeonyesha mamlaka ya central government moja kwa moja. Kwa hiyo mfumo wa kikoloni huu uliokuwa unawatumia provincial commissioners, district commissioners na native rulers na native authorities ndio ambao tumeurithi na kuuendeleza mpaka hapa tulipo. Kuna tofauti gani? Tofauti ni hizi zifuatazo. Moja ni kwamba zile provinces, kulikuwa na 7 or 8 provinces. Kulikuwa na majimbo 7 au 8 kama sikosei. Jimbo la Mashariki ambalo ndio mkoa wa leo wa Morogoro, Pwani. Jimbo la Kusini, mikoa ya Lindi, Mtwara na Songea, Ruvuma. Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Iringa na Mbeya. Jimbo la Magharibi, Tabora na Kigoma na modern day Rukwa. Jimbo la Kaskazini, Tanga, Kilimanjaro, Arusha. Jimbo la Kati, Dodoma na Singida. Na jimbo la Ziwa, Kagera, Mwanza, Shinyanga na Mara ya leo. Hayo ndio yalikuwa majimbo ya kikoloni. Kilichofanyika mwaka 62, ule mwaka wetu wa kwanza wa uhuru, ni kwamba haya yaliyokuwa majimbo 7 yakagawanywa vipande vipande, yakaitwa mikoa. Yakaitwa mikoa. Tukaambiwa kwamba ukiita jimbo hili ni neno la kikoloni, mikoa maana yake tuko huru. Lakini mfumo wa utawala wa majimbo, wa mkuu wa jimbo, mteule wa gavana, ulibaki pale pale. Mkuu wa mkoa akawa mteule wa rais kama ilivyokuwa kwa mkuu wa jimbo wakati wa ukoloni. Mwaka huo huo 62, hao waliokuwa wanaitwa ma DC, wakuu wa wilaya wa kikoloni, tukaambiwa ukiwaita DC ni ukoloni, tutaonekana kama tunafuatafuata mambo ya kikoloni. Wakaitwa ma area commissioner. Area commissioner jina ni tofauti na DC, lakini mamlaka ni yale yale, mamlaka yanayotokana na rais.
Kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni, mamlaka ya DC yalikuwa yanatokana na governor, na baadaye katika miaka ya 80 tukaona hii area commissioner hawaogopwi na wananchi kama walivyokuwa wanaogopwa ma DC. Tukarudi kwenye neno la jina la kikoloni tulilolikataa mwaka 62, tukarudia kuwaita ma DC tena ili wawe na heshima zaidi, waogopwe na wananchi zaidi. Kwa mamlaka, nature ya power ya watu hawa haikubadilika kabisa. Ma PC na ma DC wa kikoloni walikuwa na police powers. Tunapozungumzia police powers, tunazungumzia mamlaka ya kuweka watu ndani, kuweka watu kizuizini. Mamlaka hayo ilikuwa ni mamlaka ya provincial commissioner wa kikoloni na district commissioner wa kikoloni, na ni mamlaka ya regional commissioner wa uhuru na district commissioner wa uhuru. Kwa ni mamlaka yale yale ya kikoloni. Kwenye chini ya wilaya, chini ya madc, wakoloni walituachia machifu waliokuwa chini ya wakuu wa wilaya. Machifu hao walikuwa ni vibaraka wa koloni by and large. Wakaondolewa 1962, Mwalimu na bunge lake wakapitisha sheria ya kupiga marufuku chiefdoms, wakaweka watu wao, wakawaita divisional executive officers. Baba yangu alikuwa divisional executive officer wa kwanza wa Singida mjini, kuchukua nafasi ya wale machifu waliokuwa wamewekwa na wakoloni. Hawa wamewekwa na serikali kuu, ni watu wa Nyerere au baadaye wa Mwinyi na Mkapa na Kikwete na leo ni wa Samia. Wakati ule walikuwa ni watu wa gavana, hawatokani na uchaguzi wowote. Kwa hiyo mfumo wetu wa kikoloni, mfumo wetu wa sasa wa utawala from top to bottom, tumebadilisha badilisha majina na vyeo na nini, lakini structure of power and authority essentially imebaki ile ile, kama ambavyo wataalamu wengi wa siasa za kikatiba za nchi yetu wamesema kuna continuity kubwa kati ya ukoloni na dola ya uhuru hata baada ya miaka 60. Beyond hizi serikali za mitaa ambazo nimezisema, hizi mamlaka zilizogatuliwa, kuna mamlaka mengine ambayo yamebaki kama yalivyokuwa ukoloni, hayakubadilishwa hata chembe. Maswala ya ulinzi na usalama. Nimewaambieni kwamba katiba yetu hii, katiba pale napozungumzia kazi za serikali za mitaa, inasema kwamba kazi ya pili ya serikali za mitaa ni kulinda sheria, enforcement of the law and public safety of the people. Kulinda, kuhakikisha kwamba sheria zinaheshimiwa na usalama wa watu. Haya ni mamlaka ya kipolisi, ni kazi za public safety, kazi za zimamoto, kazi za polisi, kazi za magereza na kazi za aina hiyo. Jiulize, katika serikali za mitaa za Tanzania, nani anayesimamia ulinzi na usalama wa raia katika maeneo yetu? Ni halmashauri? RPC wa Dar es Salaam ameteuliwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wakubwa. OCD wa wilaya yoyote ile ametokana na local government authority ya eneo husika. Wote hawa hakuna hata chembe, hata kisingizio cha ugatuaji. Wote hawa, jeshi la polisi lote ni instrument ya central government kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni, haijabadilika hata chembe. Jeshi la magereza hivyo hivyo. Local government zetu zina mahakama, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, zote ni sehemu ya centralized judiciary ya Tanzania, na hapo hakuna devolution yoyote, na naweza nikaeleza mengine. Sasa maana yake ni nini? Maana yake na tatizo lake ni nini? Tatizo lake ni kwamba katika nchi yetu wananchi, pamoja na katiba kusema wananchi ni chanzo cha mamlaka, in fact wananchi wa Tanzania hawana mamlaka yoyote yale. Mamlaka yao pekee ni wakati wa uchaguzi tu, kwenda kupiga kura. Na mnafahamu kuna mtu mmoja aliwahi, anasemekana alisema kwamba kazi ya kupiga kura sio kazi muhimu sana. Kazi muhimu katika uchaguzi sio kupiga kura. Kazi muhimu ni kuhesabu kura na kutangaza mshindi. Na nyie mnafahamu hata katika hayo mamlaka ya kupiga, bali ni wale watumishi wa central government, wa serikali kuu, ndio wanaoamua kura ya wananchi inahesabika au la, mshindi anatokana na kura au la, kwa sababu mfumo mzima wa uchaguzi ni mfumo unaodhibitiwa na rais, kuanzia tume kule juu mpaka anayesimamia kituo cha kupigia na kuhesabu kura huku chini. Ni mfumo wa central ambao ni centralized na una answer to one person, rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.